Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Semtana Yusuf. Ni kamanda wa tukio hili. Limechukua muda mrefu kwa sababu moja. Ni kweli taarifa tulipokea tarehe 1 mwezi huu wa 10 majira ya saa 10 jioni kwamba kuna tukio la kupotea kwa mtu mmoja kwenye ziwa Momela au wilayani Arumeru kwenye hifadhi ile ya Arusha. Kwa kuwa taarifa tulipokea jioni, tuliamuru kikosi kutoka jioni hiyo kuelekea eneo la tukio, na tulifika kule eneo la tukio jioni kabisa kiasi kwamba giza lilikuwa limeingia. Kwa hiyo kazi kwa siku hiyo ilikuwa imeshindikana kutokana na hali ya giza. Siku ya pili, tarehe 2, tulijitahidi kutafuta ndugu yetu ambaye alipotea baada ya kupata dhoruba ya upepo mkali uliotokea siku hiyo ya tarehe 1. Tulitumia kwa siku hii ya pili tulitumia wale waogeleaji wetu waliopo hapa, lakini pia waogeleaji ambao wako kwenye kampuni yetu hii ambayo inaendesha mitumbwi kwenye ziwa hilo Momela. Kwa siku hiyo pia kuanzia asubuhi mpaka jioni ilishindikana, kwa maana kwamba tulishindwa kuingia kwenye kina kirefu cha ziwa hilo kwa sababu hatukuwa na vifaa maalum vya kuzamia, kwa sababu ukizamia eneo kama lile kuna miamba ambayo ni hatari kwa maisha yetu binadamu, lakini pia kuna giza nene kwenye yale maji yana matope mengi. Kwa hiyo kuna giza ambalo huwezi kutafuta kitu chochote bila kutumia vifaa maalum vya kuweza kuokoa ndani ya maji. Kwa leo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa baada ya kupata hii changamoto ya kutokuwa na vifaa. Tuliomba ofisi ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kutupatia wale wataalamu maalum wa kuweza kuzamia na vifaa maalum ambapo vipo makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kiukweli nishukuru ofisi ya Kamishna Jenerali kwa kuweza kutupatia wataalamu wawili ambao waliweza kuja kwa haraka na kuweza kufanya zoezi hili kuwa jepesi na kurudisha ile huzuni ambayo ilikuwa kwenye mioyo ya wanafamilia. Vijana wale wawili waliweza kuzamia kwa muda wa lisali moja na kuweza kuutoa mwili wa majeruhi huyo, wa mtu huyo ambaye amepoteza uhai. Vijana hao wamepata taaluma hii nje ya nchi lakini pia ndani ya nchi. Hii ni uwekezaji ambao jeshi kwa licha ya changamoto zake za rasilimali, lakini zinajiwezesha kuweza kuwafundisha watu wachache hawa kupata ujuzi wa kuweza kuwa na weledi katika nyanja tofauti tofauti za maokozi. Kwa hiyo vijana hawa tuwasifu, wametusaidia sana kuweza kuokoa mwili huo kwa muda mchache sana. Ndani ya kuanzia saa 2 mpaka saa 3:30 mwili huu uliweza kuopolewa vizuri kabisa. Kweli pale ni eneo hatari sana. Watu wengi wanaoendesha tasnia hii ya utalii especially kwenye maziwa au mabwawa kama hili ambalo limetokea ajali, wanatakiwa wawe na vifaa maalum, lakini pia wale wanaowaongoza wale watalii wawe na taaluma ya kuweza kuogelea, lakini pia wawe na taaluma ya kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba vifaa vile tunavyopendekeza vya tahadhari vya kuvaa wakati unafanya safari kwenye maji lazima vizingatiwe mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Isitokee katikati ya safari hapo kuona kwamba vile vifaa vinakukera ukaamua kuviacha. Hii tunahatarisha maisha yetu, lakini pia tunahatarisha maisha ya wenzetu ambao wanakuja kutembelea nchi yetu, lakini wanatuona sisi hatuchukui tahadhari ndani ya maeneo hayo. Kwa hiyo ni waase zile kampuni ambazo zinahusika na kufanya shughuli hii ya kitalii ndani ya maji, basi tahadhari zote zinazotakiwa zifuatwe kuanzia mwanzo wa ni waase wa Tanzania Kwanza. Kwenye hili tulipokea lawama nyingi sana kutoka kwa raia. Walikuwa wanataka tufuate yale matakwa wao ambayo wanahitaji tuyafuate, kwa maana kwamba tayari watu wameshapoteza mtu, kwa hiyo wanalazimisha taasisi au kikosi kifanye kazi kama wanavyotaka. Kwa kuwa pale hatukuwa na vifaa maalum vya kuweza kuzamia, hatukuweza kuhatarisha maisha ya askari tuliokuwa nao Niweze kuwapeleka sehemu ambapo nitahatarisha maisha yao. Kwa kweli hiyo kitu nilikataa, kwa maana kwamba tukipoteza askari mmoja ndani ya jeshi la zimamoto tu ambao tumewekeza kwa thamani kubwa, inakuwa shida kutengeneza askari hao. Kwa hiyo niwase tu jamii pale sisi taasisi tunapofanya kazi, basi watu wache tufuate zile taratibu ambazo zinatuongoza kufanya kazi kiusalama zaidi. Lakini niwase pia wananchi kwenye maeneo kama haya, ni muhimu kuwa na taaluma za kuweza kuwemo kwenye kufanya kazi katika maeneo haya. Zile tahadhari ambazo tunatakiwa tufuate, basi tunazoelekezwa na wataalamu wetu tuzifuate. Kwa mfano tunawalazimisha watu au tunawafundisha watu kutumia vifaa maalum vya kuelea ndani ya maji, tunaziita life jackets. Ni kifaa kidogo, lakini ni kifaa muhimu sana ndani ya maji. Kama tukipanda kwenye boti, tukipanda kwenye majahazi, tukipanda kwenye mitumbwi, vifaa hivi lazima atakaye kuwa amepanda kwenye kifaa hicho basi awe nacho ili kiweze kumuokoa pindi pale kutakapotokea dharura yoyote ndani ya maji.
Kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wale ambao hususani wanafanya utalii katika maeneo yale, ni kuzingatia usalama. Lakini pia ni vyema Watanzania tukawa na desturi za kujifunza vitu mbalimbali, ikiwemo swala la kuogelea, kwa maana ya kwamba tunasafiri wakati mwingine katika mazingira ambayo yanahusisha maji, lakini wakati mwingine hata ni mafuriko yanaweza kukukuta, kama huwezi kuogelea ikawa ni changamoto. Kwa hiyo ni vyema tukajifunza kuogelea ili kuweza kujua katika hali ya usalama zaidi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.